Mimi ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, kwa jina naitwa Hassan Milanga, na kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, unapofika uchaguzi ndani ya chama chetu, kwa mujibu wa katiba mimi ndiye mkurugenzi wa uchaguzi. Yako majukumu ya mkurugenzi wa uchaguzi, lakini moja ni kugawa fomu, na chama chetu kilishatoa tarehe rasmi ya kuchukua na kurejesha fomu. Fomu zitaanza kugawia tarehe 28 mwezi wa 6 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na zoezi hili litakwenda mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 saa 10 jioni. Katika kipindi hicho mwanachama anaweza kuchukua fomu na akairejesha ndani ya kipindi hicho, na fomu hizi zinajieleza zenyewe. Lakini kawaida kama mkurugenzi wa uchaguzi, inapotokea mgombea aliyekuja kuchukua fomu akawa na sintofahamu katika fomu, mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi naweza kumsaidia pale na pale, sio kwa maana ya kumwelekeza ili fomu ile atakapokwenda kuijaza isiwe na makosa, ipendeze kwa kujibu kile ambacho anaulizwa na fomu hiyo. Kwa hiyo maelezo hayo yanakuwa ni changizo kwa yule ambaye anataka kuelewa, lakini fomu yenyewe inajieleza vizuri na tumeweka utaratibu wa kuja kuchukua hizi fomu, na anayekuja anarejista jina lake, anaweka detail ambazo sisi tunazihitaji kwa mujibu wa maelekezo, na baadaye zoezi linaendelea. Kwa hiyo niwashukuru sana na nitoe wito kwa wana CCM wale ambao wanawiwa kugombea nafasi hizi, basi waje wakachukue fomu kwa tarehe hizo ambazo zimetajwa na katiba, zimetajwa na kanuni yetu ya uchaguzi. Mheshimiwa mgombea, tunakabidhi fomu, nenda ukapambane na Mungu akutangulie.
Amina. Nimechukua fomu nikiwa nambari 1 kama jina langu lilivyo, linaanza na A, manake ni wa kwanza kila kona. Sina shaka Mwenyezi Mungu anakwenda kubariki. Kazi tulizofanya Wanailemela wanaziona, tulipotoka, tuliko na tunakoelekea, wao ndio wanajua. Kwa hiyo nachosema, tunaendelea tulipoishia. Ilemela ya 2025, ya 2015, 2020, 2025 haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo nawaahidi kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana kwa kauli mbiu ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Sasa tunaingia tena ulingoni kwenda kwenye kinyang'anyiro, na sina shaka Mwenyezi Mungu yupo, nitakwenda kushinda na tutaendelea tulipoishia. Nataka kuifanya Ilemela iwe ni jiji, si Ilemela tu kama ambavyo tunaiona sasa hivi ni manispaa. Hatukatazwi kuwa na majiji mawili, bado inawezekana tu, na hakuna jiji kwa maana ya Mwanza bila Ilemela. Kwa tunataka sasa sisi tuwe zaidi ya Nyamagana. CCM oye! CCM oye!
Hoi,
Asanteni sana.
naomba uchukue control number,
Okay, okay.
ndiko tunakwenda kuweka mchango huo wa uchaguzi, na mchango wetu ni 500,000.
Hebu leta tuchukue control number.
Wewe
Hiyo control number ni hiyo.
utakaporejesha fomu basi utatuletea na photocopy ya payslip.
Sawa.
Namba yetu ya mchango
Naomba nipige sasa ili nirahisishie.
sawa. Sawa.
Shukuru Mungu ambaye ameniwezesha leo kufika hapa mapema. Na mtakumbuka jana tulikuwa na hotuba nzito sana ya rais wetu. Kwa mara ya kwanza amehutubia zaidi ya masaa mawili, karibu mawili na dakika 40. Kwa hiyo ni hotuba moja ilikuwa nzito na imecombine yale yote ambayo yamefanyika. Kayaongea kitaifa, lakini ukihesabu Ilemela yapo yamejaa ya kutosha. Kwa hiyo nimechukua fomu hii nikiwa na uhakika kwamba kazi tuliyoifanya kuanzia 2020 mpaka leo ni kazi ambayo hahitaji mtu kusimuliwa, inaonekana kwa macho. Na bahati nzuri kwetu sisi Ilemela tulikuwa na kauli mbiu kwamba Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Kwa hiyo lolote tulilokuwa tunalifanya tulikuwa tunafanya kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo wakati mwingine pesa ikija serikali kuu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tunashusha kwa madiwani, kwa wenye viti, tunakwenda kwa mabalozi, kazi inafanyika. Kwa hiyo kwa kazi kubwa iliyofanyika katika kipindi chote ambacho nimekuwa madarakani, kwa ushirikiano tuliokuwa nao wananchi na kwa Ilemela ilikotoka, ilipo na tunakoelekea, sina wasiwasi katika kuchukua fomu hii. Na ukiangalia jina langu naitwa Angelina Sylvester Lubala Mabula.
Linaanza na A, ni mtoto wa kwanza, manake ni herufi ya kwanza, na nimekuwa wa kwanza pia kuchukua fomu. Kwa siku zote mtu wa kwanza huwa anapata zawadi yake.
Kwa majina naitwa Zaituni Nasibu Mulji, ni katibu wa wanawake, natokea Kawekamo, tawi la Msumbiji. Nimekuja kuchukua fomu leo ya kugombea diwani viti maalum kupitia kata yangu ya Kawekamo. Nimewiwa kuendelea kufanya kazi na wanawake kwa sababu nimefanya kazi miaka 5, naendelea kufanya nao kazi mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa ameona kwamba naweza kustahili kukaa mahali hapa. Huku nikiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini wanawake tunaweza. Nimewiwa kwa sababu naamini wanawake ni jeshi kubwa, tunaweza tukiwezeshwa. Na mimi nimesema leo naweza kuja kuchukua kiti cha diwani viti maalum kupitia kata yangu ya Kawekamo. Wanawake tujitokeze kwa wingi, nawapenda sana, tuendelee kumuunga mkono Mama Samia. Mimi kama nitapata ridhaa, hasa nitazidi kuwasemea wanawake, kwa sababu wanawake naamini tuna vitu vingi ambavyo vimejificha. Wasipopata watu wa kuwasemea sio rahisi kuweza kuvifahamu, lakini tukitokea watu kama sisi ambao tunawiwa na kuweza kufanya kazi za wanawake, naamini tutafikia malengo ya wanawake wengi.
Mheshimiwa mgombea, tunakabidhi fomu hii za kugombea za Chama cha Mapinduzi. Basi Mwenyezi Mungu akutangulie katika vita, upambane na wagombea wenzako.
Asante sana.
Asante sana.
Asante, asante.
Kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi, unapaswa kuchangia shilingi 500,000.
Sawa.
Na 500,000 hiyo hautupatii sisi hapa keshi. Tunakupa control number hii, uende kwenye benki ya CRDB, utalipa mchango wako.
Sawa. Sawa. Okay.
Baada ya kulipa mchango wako, utaenda nyumbani, utajaza fomu. Fomu zetu hizi mwisho wa kuzirejesha ni tarehe 2 mwezi wa 7 saa 10 jioni.
Kwa majina naitwa Leonard Mahenda alimaarufu Manguzo. Leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2025 nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kulingana na katiba yetu, leo ndio tunaanza uchukuaji wa fomu, na mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge jimbo la Ilemela. Kwanza wanachama wananiamini kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ni cheo cha ngazi ya juu kabisa katika chama chetu. Hivyo wananchi wananiamini, na lengo na madhumuni ya kuchukua fomu ni kuweza kuwatumikia wananchi hasasa wa jimbo la Ilemela. Utaratibu ni mzuri, kwanza hauna kelele kama mnavyoona hapa, hakuna watu wengine na mimi nimekuja peke yangu. Kuna mkurugenzi wa uchaguzi amenipa fomu kwa uzuri kabisa, hakuna shida yoyote kama mlivyoona. Kwa uchukuaji wa fomu ni mzuri, na ninaomba tu wananchi wa Ilemela wajitokeze kwa wingi, ambao wanajiona wanatosha waje wachukue fomu, kwa sababu kugombea ni haki ya mwanachama yoyote wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Biana Mary Lalioni Ntamilweki, mkazi wa hapa Mwanza, wilaya ya Ilemela, kata Kawekamo. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa natamani kuwa kiongozi, na nimeona viongozi wanawake wamenipa moyo kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametupa moyo, sio mimi tu ila bali wanawake wengi, na nadhani sio mimi tu wa pekee, tutegemee wanawake asilimia kubwa sana. Endapo nitapata ridhaa ya kuchaguliwa, niko tayari kuwatumikia wananchi, kujituma, kujinyima. I'm here for the people. Kwa hiyo wategemee mambo mengi kutoka kwangu, wawe na imani na mimi. Ninachoweza kuwaahidi ni kwamba nitawatumikia kwa moyo mmoja bila kujali huyu ni nani, huyu katoka mlengo gani. Ukishanichagua mimi nitakuwa mtumishi wao wote. Kichama sijawahi kuwa kiongozi, lakini nimekuwa kiongozi kwenye magrupu labda ya WhatsApp, kama Samialism, Vijana Mia na Samia, magrupu mengi sana nimekuwa mwenyekiti wao. Pia shuleni nimeshakuwa kiongozi. Mpaka sasa hivi ndo najiandaa sasa kuingia kwenye siasa rasmi.
Kwa majina naitwa Rispa Samuel Ngoga, ni mkazi wa wilaya ya Ilemela. Kipindi hiki ambacho tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi ambao kila Mtanzania au kila mwanachama wa chama chake ambaye amejipima na kuona kwamba anatosha Kuchukua fomu kuwania nafasi yoyote ile ambayo kwake anaona inafaa. Ni wakati sasa ambao kwangu mimi imekuwa ni wasaa mzuri, nimepata nafasi ya kuchukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo la Ilemela. Kusudio na matarajio makubwa ambayo ninayo na yaliyopelekea mimi kuchukua fomu ni kukitumikia chama, lakini pia kuwatumikia wananchi. Mimi ni miongoni mwa wananchi ambao ninaishi katika jimbo la Ilemela.
Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation. Nimejitokeza kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ilemela. Ninajua ninaweza na ninawapongeza wale ambao walikuwa wabunge waliopita, walifanya kwa kiasi kikubwa ambacho tumekiona. Lakini pia mimi nasema nikipokea kijiti hiki nitaendeleza pale ambapo bado walikuwa wameishia. Kwa hiyo ninaomba chama changu kiniamini na kwamba mimi kwa nguvu nilionayo ninaweza, kwa sababu bado ni kijana, na nawaambia niko nyuma ya Mama Samia kama mwanamke. Sisi wanawake tunaweza, tupeni nafasi. Kwa hiyo mimi kama mwanamke nawaambia sitowaangusha wajumbe wa Ilemela, nia ninayo na nitawatumikia vyema kadri ya uwezo wangu, na Mungu atusaidie.